Naam, moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Jumatatu ya tarehe 8 mwezi huu hapo wa 4. Karibu nikukaribisha katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo utasikia vurugu zimesababisha mauaji ya watu takribani 12 kule Syria na kule Ukraini. Rais wa nchi hiyo amesema kwamba msaada ni kitu cha muhimu sana ili kuweza kukabiliana na vita ambayo inaendelea pamoja na Urusi. Mpenzi mtazamaji, pia kule nchini Irani inasema kwamba balozi za Israeli hazipo salama kabisa. Utasikia pia msaada mkubwa umepeleka chakula kule Darfur. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, ambatana na mimi uweze kujua mengi ambayo tumekuandalia asubuhi hii hapa ya leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili.com. Mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze moja kwa moja na taarifa hizi. Tunaambiwa kwamba shirika la uangalizi wa vita nchini Syria limesema watu 12 wameuawa kusini mwa mkoa wa Daraa katika vurugu zilizosababishwa na mlipuko uliotokea hapo jana na kusababisha mauaji ya kundi moja la watoto. Anasema Daraa ndio lilikuwa ni chimbuko la maandamano ya mwaka 2011 dhidi ya utawala wa Rais Bashar al-Assad, lakini likarudi chini ya udhibiti wa serikali mwaka 2018 chini ya makubaliano yaliyosimamiwa na Urusi. Shirika hilo la Syria linaloangazia pia masuala ya haki za kibinadamu katika maeneo ya vita limesema mtu aliyetambuliwa kama Ahmedi ameongoza kundi la wanamgambo alituhumiwa na wapinzani wake kushambulia kwa kifaa kilicholipua katika mkoa wa Sanaa na kusababisha mauaji ya watoto wanne. Madai hayo ameyakanusha vikubwa. Hayo yanaendelea kule nchini Syria, mpenzi mtazamaji, na kule nchini Ukraini tunaambiwa rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba Ukraini itashindwa kabisa katika vita vyake vya Urusi iwapo bunge la Congress la Marekani halitoidhinisha msaada wa kijeshi unaohitajika kupambana na uvamizi wa Urusi. Zelensky amesema ni muhimu kuliambia bunge hilo kwamba iwapo haitosaidia Ukraini basi taifa hilo litashindwa katika vita yake na Moscow vilivyoanza miaka 3 iliyopita. Ameongeza kuwa itakuwa ni vigumu kwa raia wa Ukraini kuwa hai bila msaada huo, huku akitahadharisha kwamba wakishindwa katika vita hivyo inamaanisha nchi yoyote ile barani Ulaya inaweza kushambuliwa na Urusi. Wabunge wa Republican katika bunge hilo wamekataa kuidhinisha msaada huo hadi pale watakapopewa hakikisho pana la usalama kabla ya kupitisha mswada huo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na Bibi kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi imeingia mwezi wa 6 sasa. Vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamasi vimeingia mwezi wa 6, huku Marekani na wapatanishi wengine wakitarajiwa kujiunga na wenzao wengine mjini Cairo kujaribu kufikia makubaliano juu ya usitishwaji wa mapigano hayo. Ujumbe wa Cairo pia utajadili hatua za kuachiwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kulingana na shirika la habari la Misri Kalhain, mkurugenzi wa shirika la ujasusi CIA Bill Burns pamoja na waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani watajiunga na ujumbe wa wapatanishi mjini Cairo na kuwa na mazungumzo ambayo sio ya moja kwa moja na maafisa wa Qatar pamoja na Hamas. Hamas ilithibitisha kwamba moja ya matakwa yake katika mazungumzo hayo ni kusitishwa kabisa mapigano mjini Gaza na wanajeshi wa Israeli kuondoka huko. Wakati pia hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa waziri mkuu wa hapo Israeli Benjamin Netanyahu amesema nchi yake inakaribia kushinda vita vyake dhidi ya wanamgambo hao wa Hamas katika ukanda huo wa Gaza. Netanyahu ameapa kuwa makubaliano hayatakuwepo hadi kundi hilo Litakapowaachia mateka wote wanaowashikilia. Akizungumza na baraza lake la mawaziri siku ya jana wakati vita hivyo vikiingia mwezi wake wa sita, Netanyahu amesema Israeli haiwezi kuyakubali matakwa ya Hamasi. Kusalimu amri mbele ya Hamasi yatalifanya kundi hilo kujaribu kurudia walichokifanya Oktoba 7 kama ilivyoahidi kufanya. Hamasi inadhani kuwa shinikizo kutoka nje na ndani ya Israeli tutafanya kwambia tuyakubali matakwa yao, hilo halitatokea. Baada ya shinikizo kuelekezwa Israeli, jumuiya ya kimataifa inapaswa kuelezea shinikizo hilo kwa Hamas, na hii itasaidia kuachiwa kwa mateka, alisema Benjamin Netanyahu. Hamas ilithibitisha kwamba moja ya matakwa yake katika mazungumzo hayo ni kusitishwa kabisa mapigano mjini Gaza na wanajeshi wa Israeli kuondoka. Mapigano kati ya Israeli na Hamas yalianza Oktoba 7 wakati wanamgambo hao walipovamia kusini mwa Israeli na kusababisha mauaji ya Waisraeli karibia 1200, nayo Israeli ikaanzisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza na kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 32,000 mpaka sasa. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangazie yale ambayo yanaendelea kule nchini Iran. Irani tunaambiwa kwamba mshauri wa kiongozi mkuu wa Irani siku ya jana ameonya kwamba balozi za Israeli haziko tena salama baada ya shambulizi nchini Syria ambalo Tehran imelaumu Israeli kuwaua maafisa 7 wa ulinzi wa kimapinduzi. Balozi za utawala za Kizayuni haziko tena salama. Yakna Hashif Safau, mshauri mkuu wa Al-Khatib, alinukuliwa na shirika la habari la ISNA akisema hayo. Tehrani imeapa kulipiza kisasi katika shambulizi la anga ambalo lilifanyika siku ya Jumatatu dhidi ya Damas ambalo liliharibu balozi mdogo wa Irani na kuua maafisa 7 wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya IRGC, wakiwemo wana majenerali wawili. Upinzani upo tayari, tusubiri kuona namna itakavyokuwa na itakavyojibiwa. Safavi amesema, akibainisha kuwa kukabiliana na utawala huu katili ni haki ya kisheria na ina uhalali zaidi. Pia alibainisha kufungwa kwa balozi nyingi za Israeli kuzunguka eneo hilo. Hakuna majibu kutoka Israeli kuhusiana na suala hilo. Naam, tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa shirika la mpango wa chakula duniani limepeleka msaada wa chakula katika eneo lililokumbwa na vita la Darfur. Shirika la mpango wa chakula duniani limesema siku ya Ijumaa kwamba hatimaye limeweza kupeleka msaada wa chakula unaohitajika sana katika eneo lililokumbwa na vita la Darfur. Shirika la mpango wa chakula duniani limesema siku ya jana kwamba hatimaye limeweza kupeleka msaada wa chakula unaohitajika sana katika eneo lililokumbwa na vita ya Darfur kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa, huku likionya kwamba vita vya Sudani vinaweza kusababisha janga kubwa zaidi la njaa duniani. Shirika hilo la chakula la Umoja wa Mataifa limesema misafara miwili ilivuka mpaka kutoka Chadi hadi Darfur mwishoni mwa juma lililopita, ikibeba msaada wa chakula na lishe kwa takribani watu robo milioni kaskazini magharibi katikati mwa Darfur. Alisema ujumbe huo uliocheleweshwa kwa muda mrefu ulipewa idhini ya kuendelea kufuatia mazungumzo marefu ya kufungua tena njia za msafara baada ya vikosi vya wanajeshi wa Sudani kufuta kibali cha njia za kibinadamu kutoka Chadi mwezi Februari. Operesheni za kuvuka mpaka kutoka Chadi hadi Darfur ni muhimu kufikia jamii ambapo watoto tayari wanakufa kwa utapia mlo, alisema Nem King, afisa wa mawasiliano wa WFP wa Sudani. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa ya Amka na BBC uko nafuatilia moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, cha kufanya uendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV kwa habari zaidi.